Huu ni wakati wa kujipanga. Sasa kitu kinachofuata hapa, huyu mzee atakuwa kama nabii wa maisha yako. Juzi nilikutana vijana hapa, kuna vitu niliwaambia hawajanielewa, na watu wawili watatu ambao nimewakutana kuna mambo wameniambia, lakini huyu mzee nitaenda naye katika mawazo yake, ila sitaogopa kamwe, kwa maana Mungu akikutumia anakuwa amekuamini. Sasa cha kufanya, nitakusanya wale wanaoamini, tufanye mkutano ili kitu kitakachotokea Mungu ajizirishe mbele yake, mbele ya watu. Sasa kuna jambo moja nitalifanya. Kwanza nitafunga.
Ndani. Kaka. Nalicheza afu nachukua na meweka kori.
Ah, masera tena.
Oh, inakuweje?
Kama kawa.
Waniaje?
Ah, safi.
Kama sawa.
Shwanga shwanga.
Vipi mishe?
Twanga mwanangu.
Ah, fresh.
Ah, mishi safi.
Tuko vizuri?
Safi kabisa.
Sheria babu haipingwi hiyo.
Hiyo naona.
Wapi samani?
Na ikipingwa haikataliwi babu.
Ah, mwanangu nilikuwa natafuta nyie.
Unatafuta?
Sijani nikakutana na mchungaji yule.
Mchungaji nani sasa huyo?
Yule mchungaji huwa anapigaga kitaa sana mwanangu.
Ah, nishamuelewa.
Nikaenda kwenye kanisa lake. Si nilienda mle tukasali kama kawa.
Sasa kanisani wewe unafuata nini wewe na kanisani wapi na wapi? Si maji na mafuta kabisa.
Kwanza mambo mengine ya
Vipi kijana?
Salama.
Kwema? Bwana sasa uko poa?
Amin.
Wewe ni mwenyeji kwenye mazingira haya?
Ah, kidogo.
Kidogo. Basi naweza nikakuuliza mtu fulani ukaweza kumjua.
Vipi?
Juzi kati hapa nilipitia katika mtaa pale chini nikakutana mzee. Mzee hivi anaenda ukipinda hivi ana fimbo. Hapa anaonekana anauza sana.
Ah, okay. Yule mzee Kabogelo.
Sijui mimi mgeni humu.
Eh.
Anaishi wapi huyo mzee?
Naishi kwenye mazingira ya kitaa cha pale.
Kwa hiyo nikifika mazingira naweza nikaulizia kwamba mzee Kabogera anapatikana wapi.
Yaani unaweza ukampata kirahisi kabisa.
Shukrani.
kuachana naye. Sasa wewe unaenda kanisani kufanya nini huko? Yaani kwenye utopolo tu mtupu, yaani unaenda sijui unaenda hey, sawa wapi na wapi wewe?
Sasa mwanangu simwaletea taarifa hiyo.
Ah, achana na hiyo.
Sasa kanisani ulifuata nini bado hujanijibu man. Eh. Kanisani make wewe na kanisani kama maji na mafuta sasa. Sijua ulienda kufuata nini kanisani.
Si nienda kule na kutafuta taarifa zake afu nawaletea.
Ah, sasa mimi nilikuwa sijamuelewa babu.
Ah, okay. Basi hapo umeupiga mwingi mani.
Sasa unajua nini?
Eh.
Kula anachofanya cha maana. Sasa anaenda na wachota akili kula, anaenda kuangalia kama anafanya vitu vya maana afu ndio kutuletea sisi hapa, si ndio hivyo?
Sasa ndugu yangu unajua tunafanyaje hapo? Eh, unajua tunafanyaje?
Sheria babu.
Yule mtu tunamfinya sasa.
Sheria yani yule tutakomesha we.
Tumpe dawa yake au unaonaje?
Hiyo poa.
Haipingwi.
Ah, sababu.
Shega.
Mani, na yeye sasa hapo.
Haya.
Tatukoma.
Odi odi. Kwa hapa. Mzee wangu.
Karibu.
Mzee wangu.
Karibu kijana.
Hatimaye nimefika.
Ah, yaani umenitafuta mako umenipata.
Nimekupata mzee wangu. Haya, asante mzee wangu.
Karibu, karibu sana.
Asante. Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema mzee wangu.
Za nyumbani.
Safi.
Wazima.
Tu wazima, tunamshukuru Mungu mzee wangu.
Ah, ulibaki na wasiwasi ukaona unitafute.
Hapa nilibaki na wasiwasi moja mzee wangu.
Kijana.
Unajua mtu ukiingia kwenye mazingira ukawakuta wenyeji, kile usichokielewa unapaswa kukielewa kwa wenyeji mzee wangu. Kwa hiyo toka juzi jana na leo nilipotoka kwenye ibada nikaona nifike kwenye mazingira, nikaja niulizia, nikaona basi wakawa wanakujua mzee.
Nendo basi ufanye tuchoongea hapa. Make wale si tulipe, yani majukumu tulipewa na bibi kwamba tulinde hiki kijiji. Sasa naona wanataka kutuletea wenge, sijui wachungaji wanatuletea shida. Sasa nataka wewe uende kaka uwaoneshe mfano. Sawa? Ngoja nikupe kinga ya bibi ambayo aliniachia, huwezi kwenda hivyo hivyo.
Jua wanataka kujiona sana kwamba wao ndio wanaweza.
Watakuwa hajajua.
Hawatuelewi sisi. Wanacheza na sisi hapa. Najisumbua hao. Sasa kaka hapo, yani hiyo ukifika mtu akikuleta wengi unafanya hivi chapu.
Kwa hiyo inasaidia nini?
Kisha habari.
Unajua bibi alikupenda sana wewe. Kwa hiyo sasa hivi sinaenda kumpa tu onyo.
Umeshaanza umeanza? Unaenda kumuonya tu.
Nampa onyo na salamu.
Bye bye kaka. Kazi njema.
Jana ulibaki na wasiwasi kukwambia hiki kijiji nakielewa mimi.
Eti niwe makini na natakiwa kuwa makini je mzee, kwa maana nimetumwa huko kijijini kulitangaza neno la Bwana.
Sasa mwanangu, hiki kijiji kina vitimbwi, kina mambo mengi. Tulikuwa na bibi moja, yani humu kijijini hamna. Sasa nilisikia historia kwamba vitu vyake kaachia wajukuu zake, yani ndo wananyanyasa kijiji. Sasa kama umeingia kichwa kichwa, mwanangu, jihadhari sana, jihadhari sana.
Sasa mzee, kuna jambo japo hilo sawa mzee, nashukuru nimelijua, nimelielewa. Hapo kulikuwemo na kashikashi gani? Kwa maana umesema hiki kijiji hakijachewa wajukuu zake
Kashikashi zake wanataka niseme kumiliki mazingira yote, yani ndo kashikashi kubwa nguvu za giza.
kupitia nguvu za giza eti. Hilo kwa Bwana halitashindikana. Labda tu cha msingi mzee wangu, mimi humu nimekuja ila sijapata mwenyeji.
Sawa.
Nafika na hubiri, natoka hapa naenda hapa, ndiyo kazi ya Injili. Ila unisitiri kwenye mazingira yako, ili mradi nipate pa kupumzikia, ili nitakawahubiri wawili watatu niwakusanye kwenye mazingira mamoja.
Sasa kijana, mazingira yangu ni haya, jiko hili nalala hapo pembeni, kwa hiyo sijui kama utaweza, tutalala. Unatafuta makazi ya kulala, unatafuta mazingira gani? Mimi sija.
Wala mimi sina haja ya kulala sehemu yoyote. Naweza nikalala sehemu yoyote ili mradi kuwa mazingira ya kuonekana asubuhi.
Sawa, yaani mazingira niseme ya kufanyia ibada lako.
Ehe.
Jana umefika, japo wanatunyanyasa hao wenye nguvu zao, ila tuna mambo mengi, tumemiliki vitu vingi.
Hayo yameisha mzee wangu.
Nitakupa sehemu utakuwa unafanyia mambo yako.
Nashukuru mzee wangu.
Kwa hiyo utakuja kesho, sijui njoo kesho. Sasa hivi ndio naona naandaa chakula,
Sawa sawa, tutaongea mambo mengi zaidi mzee wangu.
tutaongea mengi, tutaongea mengi.
Tutaongea mambo mengi zaidi. Sasa mzee wangu, mimi ngoja nikuache.
Ndio naenda, ungeacha tukapika tukala.
Ngoja niende. Nitakuja mzee wangu.
Haya.
Habari tena.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Za toka juzi kati yao.
Salama lakini salama sana.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Kwenye maelekezo yako uliyonipa nilienda nikafanikiwa. Asante, nashukuru sana.
Sawa, kwa sasa hivi mazingira ya ibada kama Jumapili labda.
Mazingira ya ibada kwa mzee pale ni japo hakujajengwa, lakini kuna mti fulani, ila ukitaka kuja kwenye ibada tuna ibada ya Jumatano jioni, Alhamisi, ya Ijumaa na Jumapili saa 4 kuanzia saa 4.
Sawa.
Karibu sana kwenye ibada.
Nashukuru.
Nashukuru sana kijana, karibu.
Nashukuru.
Mwili. Kama basi jicho lako ni zima, mwili wako wote utakuwa katika mwanga. Lakini ikiwa jicho lako ni bovu, mwili wako wote utakuwa katika giza. Basi ikiwa mwanga uliomo ndani yako ni giza, Basi hilo ni giza la kutisha mno.
Hawa vijana sisi wazee kijiji kimetushinda. Eti enda ameleta nguvu zake za Mungu. Ah, sina nakuni leo. Vipi kijana? Panakufaa hapa?
Mbona sehemu nzuri sana mzee wangu.
Panakufaa.
Sana kabisa mzee wangu, nashukuru. Hapa Bwana atatenda. Bwana atatenda. Maana yeye anajua tukachagua maeneo. Kwa hiyo mzee, hapa niko napaswa nijiachie kama niko nyumbani.
Mimi jiachie, lakini angalia huko. Sitaki madhara.
Hakuna madhara yanayoweza kujitokeza. Atakaye kuja hapa atakuwa ameokoka mzee wangu.
Mimi sijui, yaani umepapenda mpaka unataka tuongee.
Haya ndio mzee wangu.
Kwani tusirudi nyumbani?
Nyumbani hapa mimi naona pametosha. Sasa mzee wangu, nashukuru kwa kuwepo kwako.
Sawa.
Umeonyesha nia na mengi, busara ulizozitumia, hata kunijulisha niliyokuwa nisilojua.
Nareba muno.
Katika kuishi kwako unatumia imani gani mzee wangu?
Sasa sisi imani hapa kijijini, sema ndio utakuja kutukomboa.
Sawa sawa.
Ila sisi tupo tu. Kumekucha, imezama jua, tunakula tunashiba basi.
Sawa. Ila mzee, nakukaribisha kwenye ibada. Usiku tukiwa tunaanza ibada, uwepo unaweza ukatoa jambo likakufungua au likakuonesha mambo mengine ambayo hujayaona.
Hilo kweli. Hilo kweli. Ila kweli kweli unaona na mimi naweza nikawa nakuja nafika kanisani kweli. Nguvu sina kijana, sina nguvu.
Itakuwa na tatizo. Basi mzee, nitakuwa nakuja nakupigia hapo maombi nyumbani. Nitakuwa nakuja kukusabai nyumbani.
Angalau bora nyumbani. Sawa.
Ila mimi nashukuru sana kwa kampani yako uliyonipa mzee wangu.
Unajua sisi tukiona vijana wanaojitoa, usituone tuna sura ngumu au sura mbaya, ila kwa roho sisi tuko vizuri.
Wala sijaongea hilo mzee wangu.
Sio kwamba umeongea, ila unajua wengine wanatuogopa tulivyo.
Ni kweli.
Ila usijali kijana, yaani tuko wote tayari.
Sawa sawa mzee, mimi
Kwa hiyo nimekukabidhi, sijui umesema ndo nyumba ya Bwana kwa sasa hivi.
ni nyumba ya Bwana ndio.
Sawa, lakini tutakuchangia tu, utajenga kanisa.
Haina shida mzee wangu.
Wewe tunyoshie kijiji chetu, tolee wanga wanga, yani
Hilo limeisha mzee wangu. Mungu atatenda. Haya, amina mzee wangu.
mkanda.
Mungu Baba, nakuja mbele yako, ni mwanao na siogopi kwako, na baraka napata toka kwako. Niinue mi mtumishi wako, wasamehe wanikufuru maji wako, uwezo wako hata ukuu wako. Duniani kila kitu chako, lakini wabaya wanapotosha watu wako.